Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ni kwa mara nyingine pia sawa na tarehe 19 za mwezi wa 4 mwaka 2023. Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV. Tumekuahidi kwamba kila tukio lote la Kiislamu pia tutajitahidi pia kuweza kupita. Tuko hapa katika mtaa wa Buterere ambao nyuma yangu unaona ni watoto mayatima kadhaa ambao wako hapa pia na wengine bado wanakuja. Shirika au niseme juhudi zote za kugawa nguo za watoto hawa mayatima siku ya leo wanakabidhiwa ni umoja wa viongozi wa wakina mama kutoka katika shirika la Afemebu. Shirika la Afemebu pia mnafahamu kwamba liko na matawi ya kwake ambayo ukija Buterere kuna kiongozi, ukija Mtakura kuna kiongozi, ukienda Buyenzi kuna kiongozi, kila sehemu Kinama pia kuna kiongozi. Yani yale matawi yao wale viongozi waliamua siku hii ya leo pia kuungana na kuja kuwapa nguo watoto mayatima, na wataweza kuzipata siku hii ya leo, na itakuwa ni moja katika nguo ambazo watavaa ndani ya sikukuu ya Idi. Mimi ni Hamza, acha nikuachie video fupi sana ili uweze kuona namna wanakabidhiwa nguo, furaha za watoto hawa mayatima pia, lakini kadhalika pia na namna kutakuwa na takrima pia ya chakula. Lakini pia viongozi hawa na wataja kadhaa, yuko Da Sakina pia yuko hapa, na yeye alikuwa miongoni mwa watu ambao wamefanya jitihada. Yuko hapa mama yetu mama yetu kutoka Mtakura yuko hapa, ni mama Iga pia yuko hapa, Umu Salama yuko hapa, Amida Musa yuko hapa, Hajati Kiwiliwili pia yuko hapa, Dafatu kutoka Mtakura yuko hapa, Da Mwamini pia naye yuko hapa, Dada Aza pia yuko hapa, Da Mawazo pia naye yuko hapa. Hawa ni wakina mama kwa ajili ya mayatima wa majumbani. Hawa wanasaidia mayatima ambao wako majumbani, wanaenda kuwatafuta mayatima ambao wako mitaani. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwabariki kina mama hawa, juhudi zao, jitihada pia walizozifanya. Sisi Al Huda pia ni kuhakikisha kwamba tunakumurikiana, tunakuonesha habari zote za Kiislamu zinazopatikana katika nchi yetu hii ya Burundi. Nikuachie uweze kuona matukio yote haya mwanzo mpaka mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam tula barakatu.
Ashukuru ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Jala jalal.
Ziada na rehma zimteremkie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kweli nasikia tunafurahi tu sana tena sana, wale tunafurahi ya maajabu.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Kwa kweli tunafurahi, Waliotoa sadaka zao kwanza, Allah walipe kila la kheri, awazidishie kile kenye wanachuuza, Allah wazidishie zaidi na zaidi.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Amina ya
Kwa kweli hatuna cha kuwalipa. Wamama wamejipa juhudi, wameacha mashughuli zao, wameacha mali zao, wakaona hii riski ninayo, acha nitoe kwa ajili ya watoto mayatima.
Allahu Akbar.
Mashallah, alhamdulillah, wamama walikuwa wana kipingamizi hata kidogo
Walisema usikokoti hivyo.
na mayatima. Ndio hivyo tena, nikuzidi kumshukuru Allah kwa kila hali. Kwa kweli nikajifunza jinsi ya kufanya nini, ya kuunga grupe. Nilikuwa na grupe ya watu mbalimbali, watu wa Amerika, watu wa Sauza, watu wa Omani, watu wa Saudia, sijui wa Gitega, wa wapi. Maana yake nilikuwa na grupe ya watu mbalimbali, grupe niliunga kwa ajili ya Allah.
Pole pole.
Wale wote kwa kweli tunawatolea shukrani, walitoa sadaka zao na Allah walipe kila la kheri.
Amin.
Zile kazi wanafanya Allah wazidishie zaidi ya zile, na hatuna kikubwa cha kukosa kuwashukuru kwa kweli.
Amin.
Tunaombeni tu dua, Allah wazidishieni. Hatuna mengi ya kuzungumza. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amina ya Rabbi. Wa alaikum salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi wa Allah, majemedari wa Allah, mmeojikubalisha kuwaona mayatima wa majumbani. Mi sina hata cha kuwalipa, ila Allah yuko. Kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yule atakayemkumbuka yatima watakuwa naye sambamba katika pepo ya Firdausi ala. Katika pepo ya Firdausi watakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa mayatima wametuliza, pako yatima amewaombeeni dua mpaka machozi yanadondoka, na mimi machozi yanadondoka. Unaona aje kumliza yatima, we wako amevaa, mwenzako yatima baba ametangulia, haujui atavaa nini. Lakini hapa watoto wanafarajika tena, sio Wabuterere tu, kata zote, yani wamechukua kata zote watoto wakaja hapa. Lakini sisi tunaomba tu dua, Allah walipe wale ambao wamewavisha hao mayatima, awazidishie kwenye wametoa, awape zaidi na zaidi, na mwaka kesho wakumbuke.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi jala jalal
Atukuke Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani twaziomba zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na juu ya nduguze na masahabaze na Waislamu wote ambao wataufuata mwenendo wa mtume hadi siku ya Kiyama.
sallallahu alaihi wasallam.
Tunamwomba Allah tuweke miongoni mwa wale ambao wataufuata mwenendo wa mtume. Ama baada ya hayo, hatuna budi isipokuwa tunatoa shukrani kwa wale mafadhili wetu ambao wamejitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwavika mayatima wa ndani ya nyumba. Hawa mayatima ambao tuko nao sio kusema ni mayatima wako kwenye kituo, hawana kituo, wa ila ni wale mayatima ambao wako katika majumba ya watu, ambapo wanapotuona sisi tuko katika mbele ya watu huwa wanakuja kutulalamikia sana zaidi wazazi wao, na sisi hatuna nafasi ya kuwaweka kusema tuko na kituo, hapana, wa ila tunawapa kiasi ya uwezo wetu. Na tukaona huu mwaka kutokana na malalamiko ni mengi sana wanatulalamikia sisi wanadai, tukaona tujikusanye kwa ajili ya Allah, tupite katika wafadhili, katika Waislamu ngambo na ngambo, wawavike mayatima. Ndugu zangu, na ndio hilo jambo tumelifanya katika siku ya leo, katika kuwavika mayatima na wenyewe wafurahi, waone kama bado wana wazazi, japokuwa wamekusha tangulia wazazi wao, lakini wajue kama bado wana wazazi. Sasa tunatoa shukurani kwa wale mafadhili wote ambao waliotoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah walipe, awazidishie kila laheri, na mzidi kuwakumbuka hata katika laidi kubwa, muwakumbuke katika vichinjo wa mayatima.
Takbir.
Muwakumbuke katika vichinjo hawa mayatima jamani, msiwasahau jamani. Tuko nao pamoja, tuko nao sambamba. Mayatima mnasemaje? Tuko sawa, tuko karibu na nyie? Na mko karibu na sisi? Takbir. Mwakumbuke katika vichinjo jamani, mkiona tumewapitia mjue ni wale wa mama ambao waliofanya harakati ya kuwavika mayatima wa ndani, ndio sisi. Mkituona tumewapitia tena katika mara nyingine ya pili ni katika kichinjo cha hawa mayatima. Allah walipe kila la heri waliotoa, awazidishie na awakutanishe na hii amali yao hiyo siku ya malipo. Haya, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.